Nataka tujifunze hapa ili usiwe na udhuru wa kuja kwenye mkesha. Ukiamua kutokuja, basi huo umeamua, si kwamba hujui, lakini uwe unajua na uwe umeamua kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa hiyo kwa sababu ya kupuuza, anajikuta tu saa 6:01 inamkuta yuko anamsaidia mtu pale kumpa mji, kufanya hivi na kufanya hivi na kufanya hivi. Na kuna wengine wanafanikiwa kukesha wakiwa wanachati tu na simu, anatuma message inakuja inaenda, anatuma picha inaenda inafanya nini, yaani hivyo wanajisikia vizuri na hawaoni kama kuna shida. Lakini ukiwaambia kwamba kuna mkesha wa kuweka mambo yako mbele za Mungu, anasema nitaibiwa nyumbani. Kwa nini shetani asiweke kitu pale? Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanasafiri lakini wanatembea chini ya nguvu fulani ya ibilisi ambayo inakuwa ipo kwenye kusolve hayo matatizo, kwenye kupata hiyo solution ni ngumu sana, kwa sababu umejenga msingi chini ya adui, umejenga nyumba yako juu ya msingi ambao adui ameshapanda vitu vyake pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ngoja nikupe ushahidi wa mkesha mmoja, hiki ambacho Yesu Kristo anawaambia, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Hata kama kuna wengine mnafanya kazi usiku, ni kwa sababu kuna kazi ambazo zinatakiwa zifanyike masaa 24, na pale kutakuwa kuna shifti kwamba wewe utatoka shifti sijui ya saa ngapi na shifti ya saa ngapi, ili ile masaa 24 wakati wote pawe pana mtu. Sasa hapa Yesu Kristo anaonekana alikuwa na mkesha, na kwenye ule mkesha kulikuwa kuna kujitenga. Yeye anaenda mahali fulani kutokana na maombi anayoomba, na amewaacha wanafunzi wake mahali fulani nao waendelee kuomba. Wameenda kabisa kwenye maombi, wanafunzi wakawa wanashikwa na usingizi. Yesu Kristo anaendelea kuomba, yuko kwenye mkesha, anarudi kuja kuangalia wanafunzi. Anapokuja anawakuta wamelala. Kuna majaribu ambayo tunayaingia na huwezi kuyaepuka hayo majaribu, isipokuwa lazima upate muda wa kukesha. Yaani maombi yake ni lazima uwe umekesha. Kwenye kukesha kuna gharama ya kuacha usingizi. Maombi ya mchana ni rahisi kwa sababu unatazama kwa macho. Maombi ya mchana kwa sababu uko kwenye muda wa kufanya shughuli zako, kwa hiyo ni rahisi. Unasema sasa hivi nitajifungia dakika 5 niombe. Unasema sasa hivi nitajifungia robo saa niombe. Unasema sasa hivi nitajifungia dakika 20 niombe. Lakini kwa nini kwenye kukesha inakuwa ngumu? Kukesha kuna gharama, gharama ya kuacha usingizi. Mle ndani kwenye maumivu ya kuacha usingizi ndiko ambako kuna maombi ambayo unaweza ukaomba ili usiingie majaribuni. Yesu Kristo akaendelea kuomba, na unaona hoja alizokuwa anasogea nazo mbele za Mungu. Anaona mbele yake kuna kifo, na anaona kwamba ni yeye ambaye alikuwa na utayari kwamba kupitia njia hiyo ni muokoe mwanadamu na dhambi zake. Lakini anapoangalia yale mapito atakayoyapitia, anamwambia baba yake kwenye maombi, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini kama unaona ndio mapenzi yako basi yatimizwe. Yuko kwenye maombi, anamaliza kuomba hivyo, anarudi kuangalia wenzake, watumishi wenzake, wapendwa wenzake, wanafunzi wake, ndugu zake wa mzigo, kama na hao wako na mzigo pamoja na yeye, anawakuta wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile siku ya Krismasi tukisema haya njooni sasa kwenye ibada ya Krismasi, yaani maanake yote yameshaisha, ukisema njooni sasa kwenye ibada ya Krismasi, ndio utajikuta hapa kwaya wote tumeconnect Christmas, msipopewa nafasi ya kuimba wachungaji watanitambua, sio hivi na hivi na hivi. Christmas nisipovaa nguo nzuri tutaelewana huko nyumbani. Christmas nisipokula chakula kizuri, lakini unasahau kwamba hayo yote yanaweza yakafanyika, lakini kama hukutumia muda wakati wa usiku kutoka ile saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 6 kamili, kama hujaweka vitu vyako hapo, ile kazi yote ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, utakapokuwa unasherehekea Krismasi, shetani atakuwa ameshapanda vitu vyake pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka nikualike kwenye Krismasi kukesha na mkesha wa mwaka mpya. Nataka tushirikiane hapo, nikualike. Kwa nini unakosa shauku ya kuja kukesha kwenye Christmas? Yaani kuna vitu gani ambavyo vinakufanya uwe na nguvu Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao tumefungwa katika maeneo tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanaitwa hawana vibali, yaani wewe ukipita namna hii watu wanakuzomea. Ukikaa pale nyumbani kwako unaona hapakaliki, ukifanya biashara unaona biashara haiwezekani. Lazima ujiulize, kama pesa ni hii hii, kama biashara zinazofanyika ni hizi hizi, kwa nini mimi kwangu haiwezekani kufanyika biashara? Akilini mwako lazima uingize kuna eneo fulani kuna kifungo. Sasa kifungo hicho hakiwezi kikafunguliwa na mtu yoyote isipokuwa tarehe 24 yule ambaye